Kamati zetu za ulinzi za sensa zikiwa zinaongozwa na mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, ni muhimu na yenyewe kila siku iwe barabarani, tena wagawane maeneo kufuatilia mwenendo wa utendaji kazi wa makarani wetu, lakini pia kuwasaidia pale wanapopata matatizo. Hili litasaidia sana kuwafanya na wao waone kwamba kuna ulinzi wao kwenye maeneo yao, ili tuweze kupata mrejesho ambao unatupa matumaini ya kukamilisha kazi hiyo bila matatizo yote yale. Na tunapo yale magari manne tuliyoyasambaza kila wilaya ambayo yanafuatilia mwenendo yawe biza wakati wote kupita kwenye vituo kuona kama makarani wetu wanaendelea vizuri na hawana changamoto za kuzidi kiasi. Tuendelee kuwaambia wananchi kwamba zoezi hili la siku 7, tutumie vyombo vya habari kueleza siku hizi 7, na sisi ngazi ya taifa tunaimarisha kuwasiliana na vyombo vyetu, vikundi vyetu, viongozi mbalimbali kuhakikisha kwamba kila mmoja sasa anaeleza kwamba zoezi hili linakwenda mpaka tarehe 29. Wale ambao wana majukumu leo basi wajipange kesho kukutana na makarani wa sensa ili waweze kutoa taarifa. Na kama imetokea taarifa makarani wa sensa wameacha makaratasi ya kujibu zile fomu, basi wale wanakaya wajaze taarifa zao na waziache mahali ambako karani wetu akifika atazichukua na kuzijaza. Kwenye eneo hili tuendelee kuwaasa makarani wetu wajaze takwimu hizi kwa uhakika zaidi, wahakikishe wanajaza kila karatasi. Ni bora wakachukua muda mrefu kuliko kuacha karatasi iliyojazwa na mwanakaya kwa taarifa zinazotakiwa sisi tuzipate, kwa sababu moja kati ya malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata taarifa sahihi kikamilifu za wananchi wetu, ikiwa ndio njia ya kuwahesabu na itusaidie katika mipango yetu. Kazi ambayo tunaifanya ya kusimamia mwenendo mzima wa sensa ni mzuri, na uzuri huu ni kwamba kitaifa tumefikia hiyo asilimia 36.8. Hii ni dalili kwamba kama tumepata asilimia 36.8 kwa siku mbili na tuna siku 7, tukichukua mafungu ya siku mbili mbili mawili yaliyobaki peke yake yanafikisha zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo tuna uhakika tutafikia asilimia 100. Sasa muhimu kwetu kama wasimamizi wakuu wa sensa kwenye maeneo yetu na hasa kwenye ngazi za mikoa ambako wakuu wa mikoa na kamati za ulinzi wa usalama za mikoa mnatakiwa kuimarisha yale maeneo yaliyobaki, ni kuimarisha mawasiliano kati ya ngazi ya mkoa na kule wilayani, ili sasa tujue nini kinaendelea kila mahali. Pale ambapo unatokea changamoto tuwahi kutatua kwa pamoja, lakini pia kama changamoto hiyo inahusu makao makuu, msisite kuwasiliana na ofisi yetu ya takwimu. Hilo nalo litasaidia sana kukamilisha mwenendo mzima wa uendeshaji wa sensa. Lakini pia tuendelee na tathmini za kila siku. Kila inapofika saa 2 usiku, kila mkoa uwe na takwimu mkononi. Je, siku hiyo tumepata kuwafikia wananchi wangapi na kuwahesabu? Ukijumlisha na jana, toa na idadi ya wanaotakiwa mliowakadiria kufanyia sensa. Je, tumekava kwa asilimia ngapi? Kwa ni jukumu letu kila siku jioni inapofika saa 2 usiku tujue tumeweza kukava kwa asilimia ngapi. Tukifanya hilo itatuongoza sasa kuongeza kasi, itatuongoza kuyafikia maeneo ambayo hayajafikiki ili tuweze kukamilisha kupata takwimu.